Katika kipindi kingine ambayo inahusika na Marko, na leo tutaangalia sura ya 7 ambayo ina vipengele vitatu. Inaanza katika mstari wa kwanza hadi 23. Pale tunamkuta Yesu akijadiliana na viongozi wa kidini na mapokeo au desturi zao za kidini ndio inayojadiliwa. Kwa hiyo tumeita ni mapokeo ya wazee. Halafu tunakutana na mama mmoja ambaye anamjia Yesu, ni katika mstari wa 24 hadi 30, na huyu mama si Myahudi. Na hapa lakini ana shida na Yesu na Yesu anakwenda kumsaidia. Tutaangalia inahusu nini. Na mwisho Yesu anamponya mtu aliyekuwa kiziwi. Hiyo tunaikuta katika mstari wa 31 hadi 37. Kwa hiyo tuanze pale mwanzo, mapokeo ya wazee. Na tunakuta kwamba kilichowaleta wale wazee ilikuwa kwamba wanafunzi wa Yesu hawakutekeleza yale mazoezi ya usafi ambayo yalikuwa yameingizwa katika dini ya Kiyahudi ya kunawa mikono kabla ya kula, kuoga ukitoka sokoni, unapofika nyumbani unaoga. Kulikuwepo mambo ya usafi ya vyombo vya jikoni, yani mambo mengi ya usafi walikuwa wameweka kama taratibu kwa kujikinga na unajisi au kujikinga na uchafu mbalimbali. Na walizingatia sana taratibu za namna hiyo, ilikuwa ni muhimu mno. Lakini taratibu za moyoni, taratibu za namna ya kuishi kama Myahudi au mtumishi mfuasi wa Mungu, ilikuwa inapindishwa kusudi mipango ya wanadamu yawe na umuhimu zaidi. Kwa mfano, neno la Mungu linasema waheshimu wazee wako. Na katika utaratibu ilikuwa ni kwamba wakati wazee wanapozeeka, watoto wao ilibidi waingie na iwe inawasaidia katika maisha yao. Lakini katika taratibu za wazee, katika desturi zao, walikuwa wameweka kama vile sheria, unaweza kumwambia mzee, unajua fedha ambayo ningekupa ninatoa kama sadaka. Na hapo unajikomboa na yale majukumu ya kuwasaidia wazee wako, ukasema kwamba lakini hizo ni kwamba ninataka nimpe Mungu, kwa hiyo sitaweza kukupa wewe. Kumbe sheria za kibinadamu ilikuwa ni ujanja, ni kwamba ulikuwa unajaribu kukwepa majukumu tu ya kuwapa wale wazee support, na wale wakuu wa kidini walijua kwamba hizo fedha zitafika kwao na wao watafaidika, na hata huyu anayetoa bila shaka aliamini kwamba anapomtolea Mungu ni kitu muhimu kuliko kuwasaidia wazazi wake. Unaona, sasa wamejaribu kupindisha wakati neno la Mungu lilikuwa nasema waheshimu wazazi wako. Kwa hiyo waliona kwamba sheria zao zilikuwa zinaanza kupata umuhimu kuliko hata neno la Mungu. Unaona, Yesu anakuja kufundisha kwamba matendo yetu yanaonyesha usafi wetu. Jinsi tunavyoishi katika jamii, jinsi tulivyo kama wanadamu, ndio inatuonyesha jinsi tulivyo kwa ndani. Anasema kwamba kula haimfanyi mtu najisi, kwa sababu ukila chakula utakula alafu itatoka. Sio kitu ambayo kinakaa. Lakini maneno yetu na matendo yetu yanatufanya najisi, kwa sababu yale ambayo tunayafikiria, yale ambayo tunayatenda ndiyo yanaonyesha jinsi tulivyo. Na anasema kwamba ya moyoni ni muhimu kuliko ya mwilini. Ya mwili inapita tu. Najua kuna sheria nyingi sana, dini mbalimbali zinakuwa na sheria za mambo ya vyakula na nini na nini, lakini Yesu mwenyewe alikuwa anakanusha mambo kama haya. Alisema kwamba hiyo si sababu. Kunaweza kuwepo sababu ya kutokula mambo mbalimbali kwa sababu yanaweza yakakuathiri, kwa sababu si nzuri kiafya, lakini kidini, sema mbele za Mungu, hakuna kitu kama hiyo. Lakini anasema kwamba ya moyoni ni muhimu kuliko ya mwilini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya moyo kuzaliwa Mawazo ya uasherati, wizi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hayo yote yanazaliwa ndani ya akili za mtu, ndani ya ufahamu ya mtu, tunaita ni moyoni, lakini ni akilini. Na baada ya kuanza kujengeka ndani ya mtu, inaanza kutoka kimatendo na kimaneno, na tunaanza kuweza kuwa watu wabaya. Maovu yote hayo yako ndani ya mtu. Usipoyadhibiti yataanza kupata nguvu, na hayo yanamtia mtu unajisi. Ndio mafundisho ya Yesu hapo. Okay. Tukitoka pale tunakwenda kwa huyu mama, na huyu mama ni mama moja Msirofoinike inaitwa, ni kabila moja ambayo sio ya Kiyahudi. Na yeye anakuja kwa Yesu, anamwambia kwamba mimi nina mtoto wangu ambaye amepagawa na ninahitaji msaada wako. Sasa Yesu alikuwa amekuja rasmi kwa ajili ya Wayahudi, si kwa watu wengine. Kwa sababu ilikuwa ni kama hatua ya kwanza ya huduma ya Injili ni kwamba kwanza kuwaelimisha Wayahudi, halafu kutoka pale mambo yasambae duniani mote. Kwa hiyo akamwambia huyu mama kwamba si vizuri kuwanyima watoto chakula wasishibe halafu na watupia umbwa. Na ni vizuri kufahamu kwamba katika mazingira yale wakati ule Wayahudi waliona watu wa makabila mengine, watu ambao hawakuwa Wayahudi, kama hawana thamani yoyote. Walikuwa kama umbwa, walikuwa wachafu, walikuwa hawana maana yoyote wala thamani yoyote. Kwa hiyo Yesu alitumia ile lugha ilikuwa inaeleweka kwa Wayahudi na ilikuwa inaeleweka katika mazingira yake. Haina maana kwamba Yesu alimuona kama mbwa. Sidhani hivyo. Lakini ni matamko ya Yesu na anasema hivyo. Sasa yule mama akawa mwerevu kidogo, akasema kwamba lakini watoto wanapokula mezani kuna vingine vinadondoka chini, na mbwa anakuja na anachukua, anakula yale ambayo mtoto anayaangusha chini. Yesu alipoona hiyo, akaona kwamba huyu mama ana imani ya kutosha, ana imani ambayo inaweza ikamsaidia. Kwa hiyo Yesu akasema okay, huyu mtoto wako amepona, ninakubali kumponya. Yule mama alipofika nyumbani akamkuta yule pepo amemtoka mwanawe, na yule mwanawe yuko kama kawaida, amepona. Tukienda sehemu ya tatu, na Yesu anamponya kiziwi. Yesu anaendelea na safari, na unajua Yesu alipokuwa anatembea watu walikuwa wanamjia na wagonjwa na nini, mapepo kama yule mama au wagonjwa wengine. Na huyu kiziwi mwenye utasi, yani kwamba hasikii, hajui kusema. Unaona? Analetewa sasa kwa Yesu. Yesu anamchukua pembeni, anamponya, alafu anasema jamani, msitangaze hayo mambo. Na kuna sababu ya Yesu kutokupenda watu watangaze. Unajua yeye katika mazingira, ukifikiria kisiasa, ukianza kuja unasema kwamba mimi sasa hivi ninaleta utawala mpya, unaleta tishio kwa wanasiasa, kwa viongozi wa kiserikali, wanaweza wakaanza kukuelewa vibaya. Na kwa vile Yesu alikuwa anatangaza utawala wa Mungu, utawala mpya anaoleta, hakupenda usambae kiharaka sana, kwa sababu ilikuwa ni mzinga katika tuseme akili za watu wa kisiasa, wasingeweza kumvumilia. Na tunajua kwamba ilivyokuwa, ilichukua miaka 3 mpaka walimuua. Kwa hiyo alijua kwamba anayoileta ni kitu ambayo inaweza ikaleta vurugu sana ikianza kwenda kwa watu ambayo hawastahili kuisikia kwanza. Kwa hiyo ilihitaji kusambaa taratibu watu waielewe. Kwa hiyo anawaambia jamani, msitangaze. Lakini unajua unapomwambia mtu huruhusiwi kusema hiyo, ndo hapo sasa watu wanatamani kusema hata zaidi. Ukimwambia mtoto huruhusiwi kugusa hiyo kitu, ukigeuka tu atagusa. Kwa hiyo ndivyo walivyofanya. Kwa hiyo waliendelea kutangaza, waliendelea kuongea juu ya matendo ya Yesu. Walikuwa Endelea kumshangaa kwa jinsi alivyokuwa akiweza kufanya. Okay. Kwa hiyo hapa tumepitia vipengele hivi vitatu. Sasa tunajifunza nini? Tumejifunza ya kwanza kwamba taratibu za usafi za nje yanaweza kuwa na faida yake, lakini muhimu zaidi mbele za Mungu ni jinsi ulivyo ndani, kimawazo, kimatendo na kiutu. Kwa hiyo mambo ya nje, mambo ya mwili ni muhimu. Ni vizuri kufanya mazoezi, ni vizuri kula vizuri, ni vizuri kutumia usafi katika maisha yetu. Hiyo inatusaidia na inatuokoa na maradhi mengi. Kwa hiyo sio kwamba hayo hayatakiwi kuzingatiwa, lakini muhimu zaidi ni ule usafi wa ndani, usafi wa kiutu, wa kimatendo na kimawazo. Hiyo ni muhimu zaidi. Tunajifunza pia kwamba huduma ya Yesu kimsingi ilikuwa kwa Wayahudi. Ilikuwa kama hatua ya kwanza ya kuelezea juu ya utawala wa Mungu. Baadaye ilikuwa inakwenda kwa watu wote. Na tukiendelea kusoma Agano Jipya tutakuta kwamba inaenea kwa watu wote, kila kabila. Na leo kila kabila duniani mote wanastahili kusikia Injili. Tunajifunza kingine tena ni kwamba ingawa Yesu hakuja rasmi kwa watu ambao hawakuwa Wayahudi, bado alikuwa na moyo wa kuwahurumia, bado alikuwa na moyo wa kuwasaidia na kuwaponya na kutatua matatizo yao. Na mwisho tunajifunza kwamba inavyoonekana hakuna kinachomfanya Yesu ashindwe. Kila kitu anacholetewa anaitatua. Kama ni pepo, hata hahitaji hata kwenda kumwombea, hata hahitaji hata kumuona. Anamwambia yule mama, utakapofika nyumbani huyu mtoto wako amepona. Unaona? Kwa hiyo tunajifunza juu ya Yesu na ukuu wake, na tunashangaa kuona jinsi alivyokuwa na uweza wa kutenda mambo ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo sura yetu ya 7 inaishia hapa. Kama umeipenda, bonyeza ile like. Ukipenda kupata mafundisho zaidi, subscribe, na pia waeleze. Mimi sisemi kama Yesu usiwaambie watu, mimi ninasema waambie kama unaona kwamba haya yanaweza yakawasaidia katika maisha yao, waweze kuja kuangalia video hizi na kujifunza mambo moja au nyingine juu ya imani ya Kikristo na mafundisho ya Biblia. Kwa hiyo mpaka hapa tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.